Okay, episode ya kwanza inaanzia hapa. Sasa kuna jamaa mmoja kabisa alikuwa anagawagawa misaada kati ya pesa na mkate. Sasa kumbuka, kwenye mkate kulikuwa na pesa nyingi. Akasema nipatie pesa, nipatie pesa, mimi nina shida hadi kiunoni, nipatie pesa. Akachukua pesa akafurahi. Sasa wa pili alipofuata akaulizwa, mkate pesa, unachukua bread or money? Akasema mimi nachukua money, nachukua pesa na mimi nina shida hadi kiunoni, nisaidie pesa tu, sitaki mambo mengi. Sasa alipokuja mtu wa tatu kabisa, maana walikuwa wamebaki wawili, wote ni vilema. Sasa yule kilema mwingine akasema, ah, sasa bosi, hapa nichukue nini hapa? Chagua, chagua kati ya pesa ama mkate. Sasa huyu jamaa akasema mimi nachukua pesa, mimi nachukua pesa. Kumbe ni ana malengo, zile pesa alipochukua akampatia wa nyuma, akamwambia sikiliza, wewe chukua, na afadhali mimi, kwa sababu mimi nina shida ya mkono, wewe una shida ya mguu, chukua hii pesa itakusaidia, chukua pesa itakusaidia, alafu mimi nitachukua mkate. Chukua pesa. Sasa jamaa alipokuwa na moyo kabisa, kumbe kwenye mkate kulikuwa kuna pesa kibao. Sasa huyu jamaa anasema nitachukua tu mkate, usijali. Hapana, wewe unatakiwa ukatibiwe mguu wako, kwa sababu mimi ni mkono tu hapa, hamna noma. Sasa Kibonge kabisa ndo alikuwa mtu wa msaada, yeye akawa anaangalia tu, aelewi, anaangalia angalia, anasema ngoja ashuhudie nani atakayeibuka na ushindi hapa. Ilikuwa kama challenge fulani. Jamaa anasema chukua tu pesa, chukua tu pesa ndugu yangu, kajitibu mguu, kajitibu mguu, kwa sababu mimi tatizo ni la mkono hapa, tutaangalia utaratibu mwingine. Kumbe kwenye pesa kulikuwa ndo kwenye mkate pesa kibao. Ah, huyu jamaa asante sana, kafurahi sana huyu dogo janja, kafurahi. Sasa Kibonge akasema nakukabidhi mkate, nenda kale huu mkate ushibe. Kumbe mkate ulikuwa na mamilioni ya mapesa. Ngoja tuone kabisa episode ya pili. Je, mkate utatoa pesa kiasi gani? Kwa sababu kuna pesa nyingi zimewekwa ndani ya mkate. Kibonge anampatia, shika, chukua sasa, chukua mkate hapo ukaone mambo yatakapokuwa. Episode ya pili tuingoje kwa hamu.